Vipi kama jeshi la polisi?
Sisi kama jeshi la polisi kama unavyofahamu ni kwamba tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tuseme watu hawaishi kwa matishio ya uhalifu. Kazi kubwa ya jeshi la polisi ni kuzuia uhalifu, na katika sikukuu hii ya Pasaka tayari maandalizi kabambe yameanza, kwa maana kwamba jeshi la polisi lina vikosi vingi.
Ndio.
Tutashirikiana na vikosi mbalimbali, kwa mfano vya doria, wanamaji, zimamoto,
Ndio.
trafiki wenyewe watafanya kazi wakati wa sikukuu hii, na vile vile tutakuwa na vijana wale wa upelelezi. Tuseme vile vikosi vyote vimepangwa na hawa makamanda wa mikoa ya kipolisi katika kanda maalum ni pamoja na Kinondoni, Ilala, Temeke.
Ndio.
Hao wote wameshapewa maagizo ya kufanya kazi kwa kuzingatia mazingira ya mikoa yao. Kwa hiyo ni kwamba sisi tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba wananchi katika kipindi hicho watasherehekea sikukuu hiyo katika hali ambayo ni ya usalama. Na vikosi vya polisi ni vingi. Kwa mfano hata kikosi cha FFU katika kipindi hicho tunakitumia kwa ajili ya doria. Unaona? Tuna kikosi cha mbwa na farasi. Watakuwa wanafanya doria katika ufukwe wa bahari. Kuna kikosi cha wanamaji. Hao nao watafanya doria kuanzia hapa mpaka saa ingine wanakwenda mpaka Bagamoyo huko. Kuna kikosi kinachozuia dawa za kulevya. Kumbuka kwamba wakati mwingine wakati wa sikukuu kama hizi kuna watu ambao wanadhani kwamba ni kipindi ambacho wanaweza kaishi bila kufuata sheria.
Bila sheria, ndio.
Wanajiandaa kabisa. Mtu anajiandaa kwamba atafanya haya, atafanya haya. Sasa safari hamna, haiwezekani.
Tumekuwa tukiona matukio mengi sana yakitokea katika sikukuu hizi za Pasaka, hata Krismasi, Idi, wahalifu ndio wanapata upenyo wa kufanya vitendo vyao vya kihalifu. Labda pia katika hizi watu wale tumeona kuna watu wengi sana wanapenda kwenda kutoa pesa kwenye zile ATM machine. Tumeona matukio ya kijambazi yakifanywa hivyo, wakivizia watu. Labda jeshi la polisi limejipanga vipi katika hizi benki au katika hizi ATM machine ambazo zipo katika jiji la Dar es Salaam?
Jeshi la polisi ni jeshi ambalo ni shirikishi. Yaani hawa wote watu wa mabenki, kwanza kuna baadhi ya benki ambazo karibu zote tunalinda sisi. Na pia tunazo kampuni za binafsi, za ulinzi binafsi. Hao wote tulishaongea tayari, tumeshawekana sawa. Na kitu kikubwa katika sasa hivi ni mambo ya utandawazi. Kwa maana kwamba sasa mawasiliano ni makubwa sana, kwamba wakati wote ikionekana kwamba kuna mtu anajaribu kuchukua kuiba katika ATM au anamwibia mtu ambaye ametoka katika ATM au nini, yako mawasiliano mazuri sana ambayo tunayo.
Imekuwa
Kwanza sasa hivi katika benki zote kuna CCTV camera. Na kuna watu ambao kazi yao ni kuangalia nini kinachotokea mpaka kule katika ATM. Kumbuka kwamba ATM ina kumbukumbu. Unapokuwa unachukua hela au unafanya nini, ujue kuna kumbukumbu ambazo ziko pale. Kwa hiyo yote haya tumeunganisha na kitengo chetu cha dharura 99. Kiasi kwamba ikitokea tu mtu amekuwa na tatizo lolote anaweza akapiga ile simu 111 112. Ukipiga ile, ziko simu nyingi, yani kuna kompyuta, tunatumia kompyuta zipo zinapokea katika call center. Kuna kitu kinaitwa call center pale central pale. Kwa hiyo wewe ukipiga simu haiwezekani ukapiga simu moja akasema iko engaged. Ni kwamba lazima hizo taarifa zitafika, na kuna askari ambao wako barabarani watapewa mawasiliano na wale askari wa pale na kadhalika. Sio hiyo tu, hata sisi makamanda pia tunazo simu zetu ambazo watu wengi wanazifahamu. Kwa hiyo ukileta mawasiliano kwa simu au kwa siku hizi hata kuna mitandao ya kisasa, unaweza ukaleta mawasiliano yako kwa
Ndio.
WhatsApp,
WhatsApp, na Twitter, Viber, Instagram, vyote hivyo ukituletea sisi pale, ukituletea pale
Twitter, Kamishna yuko vizuri.
Tunatumia.
tunatumia, tunafanya mawasiliano haraka.